Lakini wengine wanajitahidi kuwaokoa wazima.
Wameshaokolewa watu kama watano hivi, sijui sita.
Watu kama watano sita wazima jamani. Aise. Wengine tumeponea chupuchupu hapa, tumepona sana maana tuko majengo jirani kabisa.
Sio watu wakuwa chini, watu walikuwa wengi chini, ni maduka ambayo chini, ghorofa ambalo chini kuna underground, watu wengi wamedondokewa.
Tuko majengo jirani kabisa. Jirani kabisa jamani. Ona hapo.
Tuseme watu wengi, naposema watu wengi,
Gorofa la sijui gorofa ngapi hizo, sijui sita, sijui gorofa ngapi, pana underground. Mtaa gani huo? Huu ni mtaa wa Kongo na Mchikichi.
kuombeane kama mtu kuna ndugu yako anafanya duka, anafanya Mchikichi na Kongo,
Kwa kama una ndugu yako yuko jirani huko anauzia mtaa wa Kongo. We Lulu, kwani kule na kwenyewe kumedondoka kule wanajenga?
abe, yani kule walianza kuchimba walianza yani wale wanasema wale ndio wamekosea kwa sababu wale wameanza kuchimba underground chini, yani juu duka ghorofa haijabomolewa, wakaanza kuchimba underground, ndio maana jengo yani limekosa balance.
Basi ndo sosi kule kuna nini? Ah, limekosa balance sababu yanategemeana. Ah.
Jamani, huku ni Kariakoo, Kariakoo, Mchikichi na Kongo, Mchikichi na Kongo.
Jamani, hapo polisi siwaache watu wasaidie wanaopiga kwa nini? Ah, sio wanawapiga kwa nini? Watu wanaosaidia ni wengine, hao wengine wanashangaa.
Hapa Tontaji, ghorofa la pembeni, watu wanahangaika kuwatafuta ndugu zao jamani.
Sio kama wanawapiga. Sasa poleni sana, asante. Watu wanalia hapa. Si unaona kule mwishoni kule mbele watu wanaendelea kutoa. Sasa kwa nini wasingetoa mizigo ile kwanza, wanafukua chini?
Sasa si ndio wanatoa, kuna watu pia wanaiba kwenye ile ile mizigo, yaani pale imetoka mizigo michache,
Ah, alafu usikute hapo aliposimama hapo pana watu pia.
watu wanataka kutoa vile mizigo ili wawatoe watu waliosalia, waliopona.
Ah.
Jamani, sijui hata jamani, kama una ndugu yako afanya kazi Kariakoo, mpigie simu muulize tu, muulizie.
Wengine hamjui ndugu zenu wanafanya kazi
Watu wanapiga simu wanawaulizia ndugu zao, hapatikani.
sehemu gani?
Umeona? Kama una ndugu yako Kariakoo mpigie, hili ni kwa nyema, kwa jema.
Hasa mtaa wa sema
Dadoni, mtu anaweza akawa anafanyia sehemu fulani, amekuja huku.
na mimi nataka nisemaje? Sema unajua amekuja mara moja au hivi. Jamani wenyewe ndugu zenu Kariakoo, mwapigieni simu jamani.
Hatujui limedondoka from nowhere tu, limedondoka limeporomoka, yani limeshuka.
Limeshuka.
Jamani, sijui tuwaelezeaje, ila tu tuzidi kuombeana.
Shwa. Jamani poleni, nimelia hata mie ni imagine duka lako na ulivyokuwa mkopo.
Watu wanasaidia.
Mtaa gani?
Ili jengo litadondoka tena.
Ni mtaa wa Kongo na Mchikichi, jengo la hata hawa kwenye tu kwa Tontachi walibidi waondoke hawa. Sio
Ndio unaona askari yule anawatoa.
hata hili jengo ilibidi waondoke.
Yule nani ana roho ngumu yule, hajafunga au amekimbia.
Yuwa.
Lile duka la pale.
Atakuwa ameondoka tu.
Huko chini pia kuna watu jamani, kuna maduka mengi tu yanakuwaga chini underground, yanakuwaga mengi.
Nini ni lini dada? Saa hizi kama nusu saa iliyopita hivyo hii hali ndio imetokea.
Yaani yanakuwaga mengi sana. Sasa utakuta watu
Hakuna waliokufa jamani, kakaangu sijui dada. Kweli gorofa 6 sijui 7 ishuke tu chini alafu wale hawapo ambao wamekufa.
ambacho hujaelewa Omari, jengo limedondoka lile pale, gorofa limedondoka Kariakoo, gorofa limedondoka.
Tunaendelea kusikilizia, hatuelewi. Hatuelewi jamani.
Sasa na sisi tutaja kufukuzwa bure.
Sheni ile. Amna huko hatuwezi kufukuzwa.
Gorofa limedondoka, watu wamebanwa chini, watu wamedondokewa na gorofa, bidhaa za watu.
Ukiniuliza watu wamekufa unanikosea jamani.
Kama mnavyoona bado watu wanajitahidi, baadhi ya watu Kariakoo, Kariakoo, Mchikichi na Kongo, Mchikichi na Kongo.
Unaona gorofa limeshuka, sio limedondoka. Unaona watu wanavyoshangaa, watu walivyo wengi. Watu wengi sana.
Watu wamekaa wanasubiri kuwaokoa ndugu zao.
Watu ni wengi.
Watu wengi wamebanwa mpaka sasa hivi wameokolewa watu kama 6 au 7.
Nancy, asante, jaribu kushare share kweli, share kwa watu wengi, share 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 kwa watu wengi.
Jamani, mimi sijui niwaelezeaje, mimi niko natetemeka, yani hapa mpaka nimeshika kitu, sijui niwaelezeaje.
Share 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 share. Jamani, hali ni tete huku leo, hali ni mbaya.
Yaani mpaka sasa hatujajua watu wangapi wamekufa, maana nasikia watu wengi wamebanwa.
Na huu mtaa unaongoza kwa watu wengi kukaa au wanaochimba majengo hao. Kwa upande kuna jengo lilikuwa linachimbwa, sasa hatujajua ndo sosi au ndo nini shida. Lakini ndio issue kama hiyo hapo.
Na watu wamekaa, hamna msaada wote uliotolewa, sijui emergency, sijui watu, yani Tanzania ni polisi wenyewe wametandika hilo dude lao hapo, hilo lilailoni, hakuna wanachofanya.
Hapo zaidi ya polisi hakuna aliyekuja. Hiyo lailoni ni kwa ajili ya watu ambao wameokolewa sasa wanasaidiwa.
Wameokolewa watu, wana wenyewe askari wanazunguka zunguka tu, wana kazi kupita watu na bunduki.
Ndio mtu akiokolewa kule Lulu anakuja kulazwa hapa.
Sasa dadoni, kwa nini askari wa usaidizi ambao emergency sijui tunasemaga nini, wale wanakaa pale hawajaja pale kuja kusaidia?
Sema hivi. Na kuna muda nilisikia kama kuna
Wale ni wananchi wanaojitolea kusaidia na wapo tayari kudondokewa na yale magorofa mananilia.
ni wananchi.
Hakuna emergency yoyote.
Mimi nilichokuwa nasema, yale mamfuko yale yanaongeza, ila kweli.
Hata ambulance dadangu hakuna ilokuja ya kubeba hata mgonjwa aliozidiwa iko.
Ila kweli aise.
Hii sio fair.
Jamani, alafu kuna mtu ana request a join live. Yaani mtu unaonyesha tatizo, mtu ana request aingia aje. Nyie Kariakoo ndio Kariakoo, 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 Kariakoo.
Hakuna kikosi cha uokoaji.
Tupo Kariakoo hapa jamani, share live jamani, mshare live, mshare live, mshare live.
Jamani, jamani,
Mrs. Azizi, yani nimeumizwa bora sijaenda madukani. Na huwezi jua tatizo linakuta muda gani, saa ngapi, ukiwa wapi. Kama mnavyoona hivi jamani, watu wanaendelea kuwaokoa watu, lakini kama mnaona watu wamejaa kwenye maduka
huu ni mtaa wa Mchikichi na Kongo.
nje, wamejaa watu. Nini kimetokea mama? Ghorofa limeshuka na ikiwa na watu ndani ambao wanaendelea kufanya biashara. Kwa hiyo majengo yameisha kuwa na siku nyingi. Hapana, sio majengo yameisha kuwa ya siku nyingi. Lilikuwa tu jengo zuri, sema kuna upande walikuwa wanajenga.
Hakuna waokoaji, wananchi tu wanajitolea, wamejaa kama vile kama unavyoona pale, kuna wananchi wengi wamejaa, wanachimba, wanawatafuta watu.
Mimi winga mwenzangu jamani. Poleni jamani, asante. Asante jamani, mjitahidi kushare live, kushare ili watu wenye ndugu zao waweze kufanyaje?
Unaona mizigo ile sio uchafu, ni mizigo ya watu. Stoo za watu zilikuwa juu sana.
Kuwapata. Tajiri shida nini tena? Bakos, kwani haupo Kariakoo mshikaji wangu? Eti Bakos, kwani uko wapi? Uko Makete?
Jengo hili
Si gorofa ila Cotton Touch mwanangu limedondoka karibu na Ton Touch.
wakapandishwa juu, tukasikia kama kamduara tukatoka hivi, ndio hilo.
Naliona ile gorofa lililopakana na Cotton Touch jamangu. Ndio hilo lililodondoka hilo hapo. Poleni sana, asante. Uhakika kakaangu, Mungu atasaidia.
Namba za uokoaji wapi Tanzania wapi?
Ui kakaangu, Mungu atasaidia kwa kweli.
Yaani hamna uokoaji hapa.
Nipo parking ndo nafika.
Kama hivi tu wameshajua kuna tatizo limetokea, lakini hawajajitokeza kufanya uokoaji wowote zaidi ya wananchi kujitolea.
Ha, huku mpaka nanili sijajuaga Marcos unauzia mtaa gani, lakini hapa kwenye jengo la Ton Touch hili lililopakana hili ndo limezingua hili, limezingua, limedondoka.
Polisi wamekaa na virungu wanawapiga watu. Mnaona hapo katikati watu wanawatafuta ndugu zao. Wazazi wengi wamechanganyikiwa, wana watoto wao.
Yaani kuna bosi alikuwa na vijana wake
Kariakoo jamani.
si mnaona na nyewe wenyewe. Yaani hapa wai, mbona kama pale kuna mtu anavutwa pale.
Hilo jengo
Pale kuna mtu anavutwa pale chini.
yaani hilo ni jengo la kwa Bobo na Zanda lote yako humo humo. Na mtu anavuta huku.
Jengo la sio mtu pale anavutwa. Ila watu wanajitolea. Unaona watu wanavyojitolea?
Nyie watu wanajitoa hapo, hakuna hata msaidizi hata mmoja.
Hao wote ni wananchi hao. Watu wanajitolea sana jamani.
Halo mama.
Mama anasemaje?
Halo mama.
Amanda Rashid Aziz wamekufa kaka. Au mimi siwafahamu. Amanda? Watu wanakufa jamani, kwa nini kuna waliokufa? Jamani, mtu mnayeuliza kwani kuna waliokufa? Mnatukosea. Hivi kweli ghorofa 6 dondoke watu wasife? Ilikuwa na ghorofa 6. Hapo mtu anauliza kwani kuna waliokufa? Ningezumu. Ngoja nijaribu kuzoom kama ina. Mbona kama mimi nashindwa kuzoom kaka yangu, si dada. Nashindwa kuzoom. Share live watu wanakufa, watu 300, watu wanapiga umbeni. Watu 300 wao wanawasaidia kujua nini kinaendelea. Asante kwa taarifa. Haya mshikaji wangu Bakons. Jamani, watu lazima wafe, watu lazima wafe kwa sababu jengo limeshuka, halijadondoka kwamba linaporomoka hivi na vile, yani limeshuka kama tuseme.